Vipi? Haya. Kwenye ile sehemu ya kuadd token kuna video ya mara kwanza ndio unakuja hapa, umeona kwenye address hapa tuna paste address yetu, ngoja tuangalie kama itakubali. Umeona imegoma sasa hapa. Yani imeleta kitu ambacho tofauti kabisa kwa kule imegoma kucopy, lakini wewe unaweza ukacopy na ikakubali tu, usio na wasiwasi kuhusiana na hilo. Sorry. Kitu kingine kikubwa cha humu ni unaweza ukaja hapa kwenye settings zako, nitakuonyesha jinsi gani ya kunini, general settings, security and privacy. Kama nani yako bado na hizi secret phrase, yani don't ever hizi, yani uruhusiwi kumpa mtu yoyote hizi, sawa. Hizi hapo ukibonyeza mimi nita reveal secret phrase zangu. Yapo ni maneno 12, tutakuja kuona jinsi gani ya kwa nani, yani hautakiwi hata mtu mmoja yaone. Kwa hiyo kitu cha kwanza, kitu cha pili kwenye hapa hapa security kuna password unaweza ukabadilisha, na kuna lock, unataka hii nani MetaMask yako inajifunga kila baada ya muda gani, na kingine hiki private key, hizi hazitakiwi mtu kuziona hizo, yani inabidi uzifiche sehemu ukishafungua hii wallet yako. Nitakuonyesha jinsi gani ya kuifungua, sio na wasiwasi. Haya, nilichokuwa nataka nikuonyeshe saa hizi ilikuwa ni kuingia kwenye browser na kwenda kubadilisha. Kwa mfano nishawahi kukuuliza, nishawahi kuonyesha unawezaje kubadilisha coin au uweze kununua coin nyingine, sawa. Hapa hii nilikuwa naonyesha mfano wa hii coin ni short kwenye somo lililopita, lakini bahati mbaya hii inaitwa Basic Attention Token na browser yake. Kwa nilikuwa naonyesha jinsi gani ya kuadd coin yako, nikasema una uwezo wa kubonyeza hiki ambayo ni copy, lakini sasa hapa copy kidogo inakuwa very challenging, au kwa kuwa hapa mbele hii mbele hapa imekuonyesha hii MetaMask, kwa hiyo una uwezo wa kujumlisha, sawa. Lakini wewe unaangalia contract yako ni ipi. Hii ni Ethereum. Kwa sisi ukiangalia hapa sisi tupo kwenye Binance huku, ukiangalia huko juu tupo kwenye Binance. Kwa hiyo kiadi itakuwa yes itakataa au itakuomba ubadilishe nani yako. Kwa hiyo sasa ili tuweze kwenda vizuri hapa tunaingia kwenye hiki kidude kinachoonyesha kwamba kuna contract nyingi, na kama hapo unavyoona contract hizi zinaenda hivi chini, maanake kuna Ethereum, kuna BNB, kuna DAI, kuna Avalanche na Solana. Kwa utaangalia kwa sisi, kwa kuwa tupo kwenye BNB Smart Chain, kwa tutaweza utakopi au utaclick hapa kwa ajili ya kuingia. Hii imeshaingisha, lakini na kuonyesha hapo jinsi inavyofanya kazi. Nimeclick hapo kama kwa add token, tuone kama ita add. Kwa muda mwingine kuna mtu unaweza ukamtumia hii wallet yako. Ukishamtumia utashangaa yeye afanyaje? Hawezi kunani, sio hawezi, anaweza akakutumia hela afu wewe hela humu uzione. So umeona kama hapo inavyokuja Basic Attention Token. Mimi ninayo ndio maana naonyesha, lakini wewe kama huna hapo maana yake utaadi, utabonyeza hapo kwenye kuadi, kwa hiyo token yako itajiongeza kule. Hiyo ndio hiyo njia ya kwanza. Njia ya pili ndio ile ya una copy address afu unaenda kuipaste kule kama nilivyokuonyesha. Haya, hebu tuendelee kurudi. Najua hapo utakuwa umeelewa kidogo. Somo letu linaendelea. Kwa hiyo sasa hivi nilikuwa nataka nikuonyeshe sehemu ambayo una uwezo wa kwenda kubadilisha, ambayo mara nyingi ni PancakeSwap, kuna SushiSwap, zote hizo na hao wote wana coin zao. Kama PancakeSwap coin yake imeshuka sana, ilikuwa zote coin nyingi zimeshuka asilimia, not asilimia, yani zimeshuka almost zaidi. Wewe kupiga hela nyingi kwa sasa kwa kutumia hizi coin ni kubwa sana kuliko. Okay. Kwa hiyo kikubwa hapa nataka nikuonyeshe jinsi gani ya kununua. Naona imekuwa nzito tena, sasa inabidi tuvumilie. Hebu ngoja nirudishe tena nyuma. Guys, kuna nini kulipata somo kwenye MetaMask moja kwa moja inakuwa shida. Umeweka Mechanism ya kuto nini, kwa hiyo kidogo inakuwa ngumu ya kuto screenshot wala kurekodi. Kwa hapa nafanya kiwiziwizi, unaona kuta zinasumbua sana kwenye ku change. Kwa hiyo kwenye haya mambo inabidi uwe makini. Hakuna sehemu ambayo ina watu wanakuwa attacked zaidi kuliko hizi wallet za nje, na mara nyingi usipende hizi wifi za bure. Umeenda tu supermarket umekutana na wifi, umekuta wapi, ukiingiza yani ukienda kuitumia unakuta mtu amenani ameiweka ile makusudi pale, anakuchezea tu. Ukiingia kingi tu anakula za uso. Okay, kumbe ulikuwa na uwezo wa kukata hapa. Haya, kwa hiyo kwenye market cap kwa nitabadilisha hapo browser yangu juu, nitaandika, nataka niandike yes, wale ni PancakeSwap. Mimi naandika wale PancakeSwap ili tuone inakuwaje. Niandike PancakeSwap, tunafanya yes, PancakeSwap, PancakeSwap. Yani hapa sasa somo letu la leo dot finance. Kwa hiyo umeiona hii hapa, hiki kina PancakeSwap. Kwa unajua pancake kwa wazungu wao wanaita ndo chapati. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kubadilishia inayoitwa chapati. Kwa hiyo kuna PancakeSwap, kuna SushiSwap, kuna 1 inch ni Ethereum. Kuna sehemu nyingi za kubadilisha hizi coin ambazo wao hela yao wanaipata kutokana na hizo commission. Kwa hiyo angalia na wao nao wamepata hiyo phishing. Nasema phishing warning, please make sure you are visiting https pancakeswap.finance, check URL careful. Ambayo kitu kizuri ni hiki, sisi tupo hapa hapa, maana yake hii ipo, hii kwangu mimi ipo, nilishaiweka muda mrefu. Kwa hiyo angalia https pancakeswap.finance, usi nani, usije ukachanganya. Unahakikisha kama ndo yenyewe okay, unaendelea na mishe zako, naendelea na mishe zako. Kwa hiyo ukifika hapa utakachoona kuna sehemu nyingi. Kuna hapa chini wameandika trade. Okay, ngoja tuone. Yes, okay, tumeingia tena. Hii ni warning wanaitoa kwa sababu kuna matukio mengi sana yanatokea sasa hizi, watu wanapoteza hela zao, wana connect kwenye sehemu ambazo haziaminiki. Kwa hiyo the moon is made of PancakeSwap. Kwa hiyo kuna connect wallet yako. Milioni wa users na 2.3, kwa maana yake in the last 30 days, kwa maana yake watu wengi sana wanaitumia hii. Na humu watu wana stake hizi. Tutakuja kujifunza masomo haya ya kustake na hizi liquidity pool baadaye, lakini unisikilize vizuri, liquidity pool nyingi zina effect zake ni negative. Kwa hiyo yes, watu huwa wanapata zile kama hizo nini na nini, lakini at the end of the day shida inakuja, huwa zinazingua. Liquidity pool nyingi huwa zinazingua. Liquidity pool nyingi huwa zinazingua. Sasa ngoja nifanye hivi, ngoja ili somo tulistopishe, alafu delete, tulistopishe, alafu tuanze tena upya, tuanze nyingine, series nyingine.